Zanzibar oye! Tanzania oye! Nawashukuru. Mheshimiwa Omar Said Shabani, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Mheshimiwa Mudrik Soraga, Waziri wa Nchi, Kazi, Uwekezaji, Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili Mstaafu wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Ndugu Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Zena Saidi, nimeambiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali yuko hapa. Kama yupo natambua uwepo wako, asante sana. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri kutoka serikali zote mbili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliohudhuria hapa. Nitambue uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, halmashauri kuu, wajumbe wa kamati kuu, secretariat ya chama kiongozwa na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, uongozi ngazi ya mkoa, nimemwona mwenyekiti wa mkoa yupo, na wote wengine wa mikoa yote miwili wapo, na wote wengine mliopo. Lakini nitambue uwepo wa vyama vingine vya siasa. Nimemwona mdogo wangu Bimani, nadhani amesindikizwa na wengine pia. Natambua uwepo wenu. Waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi na wakuu wa mikoa wengine mliopo. Nimemwona mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba yuko hapa, pengine na wengine wapo. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mliohudhuria kwenye hadhara hii, waheshimiwa mamea, makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu toka serikali zote mbili, ndugu zetu wawekezaji wakiongozwa na Bwana Ahmed Othman, wakurugenzi na watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali, viongozi wetu wa dini mlioko nasi hapa, vikundi vya burudani, vikundi vya hamasa, wanautenzi na wote wengine mliopo, police band mliopo nasi, waalikwa wote wenzangu, mabibi na mabwana na ndugu zangu, asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijasikia, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namna hiyo, namna hiyo. Mapinduzi! Mapinduzi! Nashukuru ndugu zangu. Awali ya yote nami niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya, uzima, salama na amani, na tukakutana leo hapa kufanya shughuli hii ya uzinduzi wa kiwanda hiki cha Basra hapa Chumbuni. Aidha, naishukuru sana kamati ya maadhimisho ya kitaifa kwa kunipa fursa ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya uzinduzi wa kiwanda hiki ambacho kimekuwa nikikisikia kikitajwa mara kwa mara, na nilitamani sana siku moja nifike hapa. Kwa leo nashukuru kwa fursa hii niliyoipata ya kuja hapa kufungua kiwanda hiki cha Basra. Kabla sijaja jukwaani, nilitembelea kiwanda humo ndani na niliona mazuri makubwa yaliyoko humo ndani. Nitayaeleza baadaye, lakini nishukuru sana wawekezaji wetu kwa uwekezaji huu, na napongeza sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kulienzi hili eneo hadi leo limekuja kuwekwa kiwanda hiki. Kwa wale wazee wenzangu, nadhani mnakumbuka miaka ya 80 tulivyokuwa tukigombana getini pale, tunagombania vitambaa vinavyozalishwa umndani na Kotex. Ukija hapa unavipata kwa bei rahisi, ukivisubiri mjini bei iko juu kidogo. Na kilikuwa ni hiki peke yake, na wakati huo hata uagiziaji ulikuwa mwaka mara moja. Kwa hiyo tulikuwa tunaponea kiwanda hiki. Nishukuru sana kwa Kwamba mmetunza hili eneo na leo linafanya kazi ile ile tuliyoikusudia. Ndugu zangu, kabla sikuendelea niwape taarifa. Nadhani mlikuwa mnaniona nashughulika na simu na saa na simu na saa. Nilikuwa napokea message za ajali mbaya iliyotokea kule Simiyu, ambapo mkuu wa mkoa alikuwa anakwenda ziara kukagua miradi mbalimbali. Kwa bahati mbaya gari moja la msafara na daladala vikagongana. Tumepoteza waandishi wa habari 6 na wananchi kama 8, jumla ni 14 waliofariki. Kwa naomba tusimame tuwaombee, Mwenyezi Mungu awape malazi ya kheri inshallah. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, amina, na wajalie majeruhi wapone haraka. Lakini pia kwa niaba yenu tuwape pole wananchi wote wa mikoa ile ambao wamepoteza ndugu zao. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, napenda sasa nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wote ambao mko hapa kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuungana nasi katika shughuli hii, ikiwa ni mwendelezo wa shamra shamra za maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Januari 64. Naposema mapinduzi matukufu, na mvua inanyesha kuonesha baraka ya Mungu kwenye hili jambo. Lakini hiyo ni kazi ya Hangaya, anaposimama lazima mvua inyeshe. Kwa hiyo tunashukuru, alhamdulillah, neema za Mungu. Lakini shukrani zaidi ziwaendee wananchi waliozunguka eneo hili la kiwanda kwa namna mlivyoshikana na mwekezaji huyu tangu katika hatua za ujenzi hadi leo tunavyokizindua kiwanda hiki. Ni dhahiri bila ushirikiano wenu wananchi tusingeweza kufanikisha ujenzi wa mradi mkubwa huu uliopo hapa. Na kuombeni ndugu wananchi wa eneo hili, tuzidi kushikamana kukamilisha mradi huu, kwa sababu tumeambiwa hii ni awamu ya kwanza, kuna awamu mbili zinakuja. Tuzidi kushikamana tukamilishe mradi huu ili nchi yetu ipate mafanikio tunayoyatamani kuyafikia. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa namna ya kipekee nataka niwashukuru sana wawekezaji wetu wa kampuni ya Basra Textile Mills kutoka Jamhuri ya Kenya kwa kuamua kuja kuwekeza Zanzibar. Huu ni mradi mkubwa wa kimkakati ambao utatoa fursa za ajira kwa wananchi wengi. Nimeelezwa kwamba mradi huu unatekelezwa kwa awamu. Awamu ya kwanza ni hii ambayo tumeizindua leo, ufungaji mitambo kwa ajili ya uzalishaji wa vitambaa aina ya vitenge na kanga. Nami nilipotembelea kiwanda nimeshuhudia kuna vitenge vizuri tu vinazalishwa humo ndani, kanga nzuri tu, na nimeona kanga za mapinduzi miaka 58 zinakuwa printed, na nimeambiwa nadhani Jumamosi kesho, leo zitakuwa tayari na zitaanza kusambazwa. Kwa hiyo niwapeni hongera sana kwa uwekezaji huu mkubwa. Lakini hapa nataka nipongeze uamuzi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuharakisha utekelezaji wa mradi huu kwa kuwapa imani, trust, kampuni hii ya Basra Textiles Limited. Hawa ni wawekezaji makini na wenye uzoefu wa zaidi ya miaka 20 katika sekta ya nguo, na leo hii tunashuhudia wenyewe kwamba uamuzi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kukubali mradi huu ulikuwa ni uamuzi sahihi. Huko nyuma tunapotokea wangepigwa danadana mpaka wangeamua kurudi kwao. Lakini leo tumewapa imani, tumewaruhusu, tumewasaidia, wamewekeza na matunda tunayaona hapa. Lakini pamoja nao ni washukuru NBC, benki ya NBC kwa kuunga mkono jitihada hizi. Asanteni sana. Ndugu wananchi, Nimearifiwa kwamba awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi huu itakuwa ni ujenzi wa kiwanda kingine cha ushonaji wa nguo ili kupunguza uagizaji wa nguo kutoka nje ya nchi. Matarajio yetu ni kuwa mradi wa ushonaji wa nguo nao utatekelezwa na kukamilika katika kipindi kilichopangwa kama sehemu ya utekelezaji wa mkakati wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wa Cotton to Clothing, kutoka pamba kwenda vitambaa, hamna tena kupeleka ajira nje, ambao unahusisha utumiaji wa pamba tunazozizalisha nchini kutengeneza nguo. Nitoe wito kwa vyuo vya mafunzo ya amali waione fursa hii ili katika kipindi hiki ambapo mwekezaji anajiandaa kuwekeza fezi ya pili, vyuo vya amali na vyuo vyote vinavyofundisha ushoni vifundishe kwa bidii ili kiwanda hicho kitakapokamilika, basi vijana wetu wawe na sifa zinazotakiwa na waweze kuajirika hapa. Uzoefu unaonesha kwamba nchi nyingi za Asia au Asia, hata nchi nyingine za Afrika, kwamba wanaoajiriwa sana kwenye viwanda hivi vya nguo ni wanawake, ni kina mama. Na hii ni kwa sababu wana utulivu na ni waangalifu sana. Kwa sababu unaposhona nguo ya kimataifa haitaki papara, inataka utulie, ufikie vile vigezo, specifications zinazotakiwa. Lakini hata mikono yao ni milaini zaidi katika kudili na kola na nini, vifungo na mambo yote. Lakini fikirieni mikono ya kiume inaweka vifungo kwenye nguo. Kwa hiyo hapa ni fursa ya ajira kwa wanawake wengi. Na hata nilipotembelea ndani nimekuta wanawake wengi pia tayari wameshaajiriwa. Kwa hiyo kina mama oye, kasomeni ushoni, fursa iko hapo. Na hii inanikumbusha viwanda vidogo vidogo vilivyokuwepo pale Amani. Tulikuwa na kiwanda kizuri kabisa cha ushoni, tulikuwa tunashona nguo na kusafirisha nje, na wengi waliokuwa wameajiriwa pale walikuwa ni wanawake, na nguo zile zilikuwa ni nzuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo serikali imeandalia wasichana au vijana wa kike. Naomba nanyi mjitayarishe kupokea ajira hizo. Lakini matarajio yetu ni kwamba siku zijazo hatutalazimika tena kuagiza nguo kutoka nje, hasa nguo za watoto. Nguo za watoto zikishonwa vizuri hapa kwetu, hatutalazimika sana kuagiza nguo kutoka nje. Tutakuwa tunanunua nguo zetu zinazozalishwa hapa ndani. Lakini pia bidhaa hizi tutasafirisha kwenda soko la ukanda wa Afrika Mashariki. Pengine baadaye tutakapoweka sawa mambo yetu ya kodi na mambo mengine, tunaweza tukapeleka pia eneo la ukanda wa SADC. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwetu Zanzibar kutumia masoko mawili haya kupeleka bidhaa hizi. Aidha, nimearifiwa kwamba awamu ya tatu ya kiwanda hiki itakuwa ni upanuzi wa kiwanda kwa kuongeza majengo mengine kwa ajili ya kuanza kuchakata pamba ambayo inalimwa kwenye mikoa kadhaa hapa Tanzania. Kwa miaka mingi huko nyuma tunalima pamba na kuisafirisha kama ilivyo, tunawasafishia, tunawafungia vizuri, tunawapelekea, wanazalisha nguo, wanaturudishia, tunanunua kwa bei ya juu. Lakini leo pamba yetu itachakatwa ndani ya nchi, na mbali ya kiwanda hiki kuna viwanda kadhaa vinatoa products tofauti tofauti, viko kule bara, vingine vifaa vya mahospitali, bandage, cotton swab na mengine, lakini wengine mashuka, wengine bidhaa kadhaa. Kwa hiyo pamba yetu sasa itazalishwa, itatumika ndani ya nchi, itazalishwa na kuwa process, kuchakatwa ndani ya nchi yetu, na bidhaa itakayozalishwa itatumika ndani ya nchi. Hii ni fursa nzuri. Kwanza, hatusafirishi ajira. Zamani tulikuwa tuna export ajira, tunawapelekea pamba, ajirini watu wenu, fanyeni mtuletee tununue. Lakini sasa hivi tukivuna pamba, ajira moja inazaa ajira nyingine ya kuchakata pamba kwenye viwanda. Lakini la pili ni kwamba pamba sasa itapanda bei kwa mkulima, Kwa sababu walioweka viwanda ndani watashindana kununua pamba. Na ukiangalia kiwango kinachozalishwa hapa kimetajwa hapa, pamba ya kutosha inatakiwa hapa. Kwa hiyo ili upate pamba ya kutosha lazima uelewane vizuri na wakulima. Kwa wakulima sasa watapata bei nzuri ya pamba yao. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo sera yetu ile ya Tanzania ya viwanda inakuja kuleta faida nyingi nyingi katika mageuzi ya uchumi wetu. Na hii ndiyo dhana halisi ya mapinduzi kwa maendeleo. Tunafanya mapinduzi ya sera, ya kisheria, ya mawazo kwa maendeleo ya watu. Mambo kama haya ndiyo mapinduzi tunayozungumzia. Kwa hiyo kwa ujumla niseme mradi huu ni mkombozi kwa wakulima wa zao la pamba nchini, lakini pia vijana wetu kwenye kupata ajira. Sasa niwaombe sana wawekezaji wa mradi huu mharakishe uwekezaji katika hatua zilizosalia, bila shaka na serikali iwasaidie waweze kuharakisha watekeleze jinsi walivyojipanga ili tupate tija kwa haraka zaidi. Ufike wakati kama nchi tuache kuagiza vitambaa, nguo, vitenge. Nimeona vitenge vizuri tu vinazalishwa huko ndani. Lakini niseme kinachotokea hapa ni utekelezaji wa maagizo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi katika ilani yake ya uchaguzi ibara ya 18B imezungumza kuweka sera madhubuti za mageuzi ya kiuchumi. Lakini pia imezungumzia ushiriki wa sekta binafsi katika mageuzi hayo ya kiuchumi kwenye ibara 21 ya ilani ile ambayo inakwenda mpaka mwaka 2020 2025, na haya ndiyo yale yaliyoandikwa yanatekelezwa kwa vitendo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, tutakumbuka kwamba huko nyuma rais mmoja wa Marekani nadhani mwaka 2015 kulifanyika mabadiliko au walituongeza muda. Nyuma kabisa tulipata soko kule Marekani kwa nchi za Afrika kupeleka bidhaa za nguo kwenye soko la Marekani, lakini wakati ule hatukulitumia vyema lile soko. Mwaka 2015 Marekani ikafanya marekebisho ya mkataba wake na Afrika, wakatuongezea muda mpaka 2025. Kuanzia pale viwanda vingi vilikuja kujengwa Tanzania kwa kufuata kunakozaliwa pamba. Pale Tanzania bara viwanda vingi vilijengwa, wakawa wanazalisha. Kuna viwanda vinazalisha majinzi mazuri ya kimataifa na bidhaa mbalimbali ambazo zinapelekwa Marekani. Bila shaka kiwanda cha aina hii baadaye kinaweza kikatumika, hasa tutakapoingia kwenye ile fezi ya kushona nguo. Sasa tunaweza tukatumia soko hili pia, kwa sababu bado fursa tunayo. Kwa hiyo nipongeze na niwaombe wasimamizi ndani ya serikali, Mheshimiwa Waziri na wenzio, kusimamia vizuri kiwanda hiki ili tuweze kuzitumia fursa zilizopo katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, SADC, lakini pia masoko ya kimataifa. Ndugu zangu, nilikuwa nataka kusema kwamba soko la Marekani ni soko kubwa, lakini linakuwa na vijikwazo kwazo hivi ambavyo serikali zenu tunalifanyia kazi. Hakuna soko lisilokuwa na masharti, na katika hili jambo muhimu ni kuhakikisha bidhaa zetu zinakidhi vigezo vya uasili wa bidhaa au bidhaa hizo au rule of origin. Ndio kigezo kikubwa kitakachotufanya tuingie kwenye soko lile. Kwa hiyo kama pamba ni ya Tanzania, nguo zitatengenezwa Tanzania, zitashonwa Tanzania, tutakuwa na sehemu ndogo tu ambayo tutataka kutimiza hiyo sharti la rule of origin, tuweze kuuza nguo zetu huko. Kwa tukikamilisha hayo, tutaweza kuondokana na vile vikwazo visivyo vya kikodi na utaweza kutumia masoko kadhaa. Ndugu wananchi, serikali zote mbili zimekuwa zikifuatilia kwa karibu hatua za kuanzishwa kwa eneo huru la biashara barani Afrika, ambako tunapeleka au kutapelekea kupanuka kwa soko barani humu kutokana na mzunguko wa bidhaa tunazozalisha kuweza kuuzwa katika soko zima la Afrika. Nchi yetu tayari imeridhia itifaki ya kujiunga na soko hilo, na sasa fursa ya kufanya biashara katika eneo huru la biashara barani Afrika iko wazi. Naomba pia tutumie fursa hiyo. Ndugu zangu, kwa wale vijana waliobahatika kuajiriwa katika kiwanda hiki, niongee nanyi. Kama mlivyosikia, nilishawahi kuwa waziri wa viwanda na biashara Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Wakati ule tuna viwanda vidogo vidogo vilikuwa bado vinajikongoja kufanya kazi, pamoja na viwanda vingine vingine. Kesi nyingi nilizokuwa nikipokea ni uzembe, uzembe, kutokuwa na nidhamu ndani ya sehemu za kazi. Umefiwa na shangazi wa shangazi yako, tayari unaondoka bila kutoa taarifa na unakwenda kuzika. Unasahau kwamba mwekezaji binafsi aliyeweka shilingi yake pale anataka shilingi ile umzalishie moja itoe 10. Unapoondoka kwa masaa kadhaa au kwa siku nzima, umemrudisha nyuma. Na ndio maana unaporudi unakuta mwingine ameshachukuliwa kwenye nafasi yako. Kwa hiyo kesi zinakuwa nyingi pale wanaoshughulika na mambo ya kazi. Ni makesi, ni makesi, ni makesi. Na yote kwa sababu ya uzembe. Tubadilikeni. Tubadilikeni, tujue kwamba ajira ndiyo nguzo yako ya maisha. Ajira sio by the way. Ajira ndiyo nguzo yako ya maisha, hasa ukiwa kwenye sekta binafsi, hata ukiwa serikalini, lakini sekta binafsi ukizubaa, nafasi yako imechukuliwa. Kesi nyingine nilizokuwa nikikumbana nazo ni za wizi. Unatoka shift imekwisha, ulichokizalisha unakipunguza, unakiingiza huko, unakificha huko. Mkipekuliwa kesi serikalini, tunapekuliwa, tunavunjiwa heshima, lakini husemi ulichokificha na kikatolewa ndani ya mwili wako. Hizo ni kesi nyingine ambazo tulikuwa tunapokea. Kwa hiyo ndugu zangu, nizungumze nanyi wote watakaobahatika kiwanda hiki au viwanda vingine, kwenda kufanya kazi kwa uadilifu, kwenda kufanya kazi kukiwa na discipline, heshima ya sehemu ya kazi, kufanya kazi kwa weledi, kile unachokijua kitoe chote kuzalisha, ndipo mwajiri atakapofurahiwa na wewe na akakutimizia yale yako ambayo unataka kuyafanya. Lakini vivyo hivyo nizungumze na waajiri kwenye haki za wafanyakazi. Wafanyakazi hawa wanapoajiriwa, kuna mikataba ya kazi, kuna haki zao kadhaa. Lakini mfanyakazi anaajiriwa akitegemea kwamba nguvu zitakapomwishia kuna kifungu chake kiko pahali kitakwenda kumfaa. Kwa hiyo niwaombe sana waajiri nanyi kutimiza masharti ya mikataba mnayoingia na wafanyakazi. Hapa kuna haki, kuna na wajibu. Mimi natetea haki zenu, lakini lazima na nyinyi mfanye wajibu wenu. Lakini wawekezaji pia natetea haki yao ya kufanyiwa kazi, lakini na wenyewe wafanye wajibu wao wa kutoa kinachostahili kwa wafanyakazi. Nataka niseme pia kwamba serikali inaelewa umuhimu wa mradi mkubwa kama huu kuwekeza katika nchi yetu, na ndio maana tumeendelea kufanya maamuzi magumu kila wakati ili kukabiliana na kila changamoto zinapojitokeza. Tunapokea miradi mikubwa, lakini kama serikali tuko macho kuangalia changamoto zinazojitokeza, kuzifanyia kazi ili kuwarahisishia wawekezaji wetu waweze kufanya kazi zao wakiwa na raha, wakiwa nchini kwetu. Mambo mawili makubwa waziri ameyasema, nami nitamunga mkono mbele. Lakini mradi huu umepewa hadhi ya mradi mkakati. Mradi mkakati unakuwa na masharti yake ya aina yake. Inakuwa na nafuu kwenye kodi, wanakuwa na nafuu kwenye mambo kadhaa. Kwa niombe serikali mwasimamie. Lakini niseme kwamba hapa nimepokea zile changamoto ambazo msoma utenzi alisema Kulinda viwanda vya aina hii, kulinda soko. Lakini pia yale ambayo waziri umesema na katibu mkuu amesema, niwaombe sana, kaeni na wenzenu kule Tanzania bara katika vikao vyenu vya kisekta, kaeni yazungumzeni, na mkitaka nguvu yetu tupo, njoni tutafanya kazi kwa pamoja. Lengo ni kuondosha vikwazo, pande zote mbili za muungano zifanye biashara, ziwekeze, zifanye biashara na maendeleo yapatikane kwa wananchi wote. Ndugu zangu, takwimu tulizo nazo zinaonyesha kwamba Zanzibar hii inapokea kanga, vikoi na vitenge vyenye thamani kwa thamani ya pale customs bilioni 3161 vinaingia kwenye soko la Zanzibar na vimeingia kwa mwaka uliopita wa 20 na 21. Sasa hizi ni pesa nyingi sana kuzipeleka nje kununua hizo bidhaa. Tukiwezesha vizuri kuzalisha hapa ndani, hii fedha itabaki ndani na tutaitumia kwa mahitaji mengine ya wananchi. Kwa hiyo tusimamieni viwanda vyetu. Kama umeajiriwa, kama serikali, kama nani, tusimamie viwanda viendelee kuzalisha kwa faida yetu na mwekezaji. Mwekezaji anapata chake na sisi tunapata chetu. Nadhani inapendeza sana. Nimeona vitenge mabeli yanafungwa humo ndani, lakini yameandikwa kabisa product of Zanzibar Basra Textiles Mill. Inapendeza sana kukuta unakwenda Kenya, unakwenda Zambia, unakwenda wapi, unakuta hiyo product, hiyo bidhaa imeandikwa hivyo na imetoka Zanzibar. Inapendeza sana. Kwa hiyo hapa tusimtazame Ahmed Othman, tutizame hiki kiwanda kama mali yetu na tuweke nguvu zote kukilinda, kiendelee kuzalisha, jina la Zanzibar lipae ulimwenguni. Ndugu zangu viongozi na wananchi, sasa niungane na waziri kusisitiza mambo mawili. Kwanza, niwakumbushe swala zima la kulinda na kutunza amani yetu. Kulinda na kutunza amani yetu nchini. Ni kupitia amani hiyo ndiyo inayoipa sifa Tanzania, wawekezaji wakakimbilia. Mmesikia tulivyorekeza kidogo masharti, tukapitia kidogo sera za uwekezaji, tukapitia kidogo sheria za kodi, na tukawahakikishia wawekezaji kwamba Tanzania ni salama, kodi ziko hivi, uwekezaji uko, tuko transparent. Idadi ya wawekezaji katika kipindi cha miezi 9 iliyopita imeongezeka sana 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 sana, karibu mara mbili au zaidi ya mwaka 2020. Kwa hiyo amani ni fakta kubwa, ni jambo kubwa ambalo linafanya wawekezaji waje kwetu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Zanzibar, tuweke amani. Na tunaposema amani sio tu ile ya kupigana makofi, hapana. Hata amani ya kumpa raha mwekezaji aone raha kubaki Zanzibar. Tuishi nao vizuri wawekezaji wetu. Tuwape raha, tusiwaudhi katika uwekezaji wao. Watazalisha zaidi na zaidi, na jina letu na uchumi wetu utaweza kupaa vizuri. Lakini swala jingine ninalotaka kulisisitiza hapa ni utunzaji na kulinda mazingira yetu. Kiwanda hiki kiko industrial area ilivyokusudiwa huko nyuma, lakini industrial area ambayo iko katikati ya makazi ya watu, na nimesikia kuna matumizi ya makaa ya mawe humo ndani. Kama kuna uchomaji wa makaa ya mawe, bila shaka moshi ule utatoka juu, na moshi ule sijui wamecorrect kiasi gani emission inatoka kwa kiasi gani ule utoaji wa moshi. Nadhani watu wa mazingira wanaohusika na mazingira mko hapa, naomba mlisimamie. Pamoja na kwamba tuko industrial area, nimefurahi kuna mmoja wa mazingira nimemwapisha jana tu hapa na kapokea maagizo yangu. Nakushukuru Chilo. Kwa niseme pamoja na kwamba ni industrial area, lakini tuliachia wananchi wameingia, Lazima tulinde mazingira hayo, na sio moshi tu, lakini mazingira mengi hata ya taka ngumu. Ukiingia hapo getini utaona kabisa ndani kuna kiwanda na kuna production kubwa ya taka ngumu. Kwa hiyo tulinde hayo mazingira. Mawaziri mko hapa, naomba tulifanyie kazi, kwa sababu uwekezaji huu ni mtambuka, unagusa kila sekta, sio tu watu wa uwekezaji na biashara na viwanda, lakini ni kila sekta. Ndugu zangu, mwisho kabisa niwatakie heri na mafanikio tunapoadhimisha miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Miaka 58. Yalipotokea haya, mwenzenu na miaka 4. Na kwa wakati ule sikujua hata siku moja leo ningesimama hapa katika kiti ninachokikalia, hata siku moja. Lakini ni kutokana na mapinduzi hayo kukafanywa uwekezaji wa kusomesha vijana wananchi wa Kizanzibari, na leo ndio tumesimama kujenga nchi yetu. Kwa hiyo tunaposema miaka 58 ya mapinduzi yametutoa tulikotoka, tumefika tulikofika, naomba twende tukafanye kazi. Maana yake mapinduzi ya kisiasa yamekwisha. Yaliyopo sasa ni mageuzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kimaendeleo. Twendeni kama Wazanzibari tukashikane mkono kwa mkono, tujenge nchi yetu, tupate maendeleo, kila mtu aishi kwa kiwango anachopaswa kuishi. Mapinduzi! Niwashukuru sana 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 uongozi wa kiwanda kwa zawadi mlizonipa. Nimeambiwa zimeshakabidhiwa kwa watu wangu. Nashukuru sana kwa ukarimu huu mkubwa. Mwisho kabisa kabisa niseme mapinduzi! Mungu aibariki Zanzibar, Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki bara letu la Afrika. Na waaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Asanteni sana.
Asante, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila laheri, uende salama na Mwenyezi Mungu atatujalia sote ambao tumekuja katika mkusanyiko huu tutaweza kurudi sote tukiwa salama na afya tele. Tunawashukuru sana nyote, na kwa mujibu wa ratiba yetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio anaelekea nyumbani kwa sasa, na kuombeni tutulie hapo hapo katika nafasi zetu, na akishaondoka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa, na sisi tutapata nafasi ya kurudi majumbani kwetu tukiwa salama. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru nyote vyombo vya habari ambavyo mmeweza kuturusha matangazo haya moja kwa moja. Tunawashukuru viongozi mbalimbali ambao mmeweza kujumuika nasi katika kuifanikisha shughuli hii. Tunawashukuru wote viongozi wa dini, viongozi wa chama na serikali, pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wizara mahsusi, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Haya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo huyo sasa anaondoka katika viwanja hivi. Tunakumshukuru sana kwa muda wake na tunakushukuruni nyote kwa pamoja. Asanteni na Mwenyezi Mungu akujalieni maadhimisho mema, kilele cha mapinduzi miaka 58 hapo kesho katika viwanja vya Amani. Asanteni na tukutane panapo majaliwa inshallah. Asanteni sana, shukran.